Ile ya ukarabati wa barabara ya kutoka Bamburi kuelekea Shanzu imeanza na itagharimu mtoza ushuru shilingi milioni 100. Kukamilika kwa barabara hiyo kutaimarisha miundo msingi pamoja na kukabiliana na swala la mafuriko wakati wa mvua. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi, wenyeji hasa dereva wa bodaboda na wanawake wamesisitiza kuwa swala la usalama litaimarika kutokana na msitu wa Bamburi ulioko karibu. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Kwa muda mrefu wakazi wa Bamburi, Zawadi, Mwembelegeza na Lamukani hadi Shanzu wamekuwa na tatizo la barabara duni, magari na bodaboda kulazimika kustahimili vumbi kando na matope msimu wa mvua, hali ambayo imekuwa ikiwahangaisha wenyeji.
Ilikuwa kwa barabara ilikuwa pathetic, ilikuwa haiwezi kupitika. Na si hii tu, barabara Kisauni nzima zilikuwa ni mbovu.
Kwa sababu nyingine imetufanya hii barabara kuiongeza ni kwa sababu tumejenga shule mbili hapa nyuma. Tumejenga shule ya Mwembelegeza Primary na tumejenga shule ya Mwembelegeza Secondary ambazo zote zitakuwa na intake. The secondary school itakuwa na intake kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8 na the primary school itakuwa na intake kuanzia tarehe 27 mwezi wa 7. Kwa hivyo kuna umuhimu kuhakikisha kuwa usafiri umeimarishwa. Usafiri uwe wa salama ili watoto wetu wale watakaoweza kwenda shule waweze kufika kwa wakati na kwa usalama.
Katika kipindi cha miezi 6 ijayo, mwanakandarasi anatazamiwa kukamilisha ujenzi wa kima cha shilingi milioni 100. Mbunge wa Kisauni Ali Mbogo akitumia fursa hiyo kumtaka mwanakandarasi kuajiri vijana wa eneo hili, huku wenyeji wakitazamia kuwa matatizo ya wanawake kujifungua kwenye barabara na usalama utaboreka.
Wamama wajawazito mara kwa mara walikuwa wakijifungua barabarani kwa sababu hakuna usafiri, lakini kwa sasa kina mama kama sisi tutafurahi, maanake itakuwa rahisi kuchukuliwa na gari hadi hospitali.
Tumesumbuka wakati wa mvua na pia wakati usiku, kwa sababu ukiangalia hapa kuna msitu. Tumekuwa na issue sana insecurity, lakini kwa sababu ya huu wakati mmekuja, najua barabara ikitengenezwa tutakuwa na usalama wa kutosha na tutakuwa na infrastructure ikiendelea vizuri.
Kuna kuweka lami, kuna kuweka drainage, kuna kuweka walkways. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana ambayo itapitika mahali hapa. Na hii area ni area ambayo tunaita ni swampy area. Ni area ambayo iko na dongo lingine baya sana. Kwa hivyo kuna ile tunaita earthworks kubwa sana ambazo zitafanyika hapa kuondoa lile dongo lote, kuhakikisha tumetoa hilo dongo, base imetengenezwa, kumewekwa murram ya sawa sawa, ndo kazi nyingine iweze kuendelea ili watu wetu katika maeneo haya.
Shule zilizoko karibu zinatazamiwa kunufaika pia, huku matumaini kutokana na kufunguka kwa sehemu ya ukarabati wa awamu ya kwanza. Wengi wanaomiliki mashamba yaliyogeuka na kuwa msitu au vichaka wakitaraji kuwa huenda eneo hili litabadilika.
Kwa masuala pia ya uzimaji moto. Uzimaji moto ulikuwa ni shida kuingia kwa sehemu kama hii, lakini kwa sasa utapenya hadi nyumba kuzima moto. Tumeshukuru na magari pia ya usalama
Makubwa sana. Nafikiri ukiangalia unaona kuna ardhi ziko wazi, lakini watu wengi wale ambao tunasema the owners wanashindwa kudevelop ardhi zao kwa sababu wanahofia kuwa hakuna barabara, hawatapata wapangaji, hawatapata wanunuzi. Lakini na kuhakikishia kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hii barabara vile tumeanzisha leo, kabla hii barabara imalizike, utakuta majumba yamechipuka ya kila aina katika eneo hili, kwa sababu tunaona kuna open spaces nyingi sana. Na hii yote tunataka kuleta ni katika hali ya kuinua viwango vya uchumi katika eneo letu la Kisauni.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.